Mimi ndiye Ali Hassan Mwakulonda nasema.
Aniambia mzee Nyakiti, nenda ulize watu wa Magutu wanasemaje, ni mimi ama wana ile mtu wa wheelbarrow? Ni baba sio? Anyosheni mkono yake ili apelekewe kwamba wale watu wa Magutu Msambweni constituency wamesema 100% ni wewe Raila Amolo Odinga, sivyo? Hiyo tumemaliza. Tunateremuka Kwale. Na nyinyi Wadigo, Raila ndio mtetezi wenyu. Raila ndiye ametetea hii mambo ya ugatuzi mnaona hapa. Na Raila kwao ni hapa Ng'ombeni. Si anaitwa Gakweli? Sasa si ni Mdigo? Ama mjui hayo? Sasa kama ni Mdigo, mbona mnaletewa mtu mwingine wa wheelbarrow ati mnakuja kuuziwa hapa ati bottom up? Kateni hiyo maneno kabisa. Mmekata mayo, umpige Raila kura 100%, Profesa Madi 100%, na Bwana Mwakulonda hapa 100%. Na Kato 100%. Na tutapata maendeleo. Raila anatoa ugatuzi kutoka asilimia 15 mpaka sasa. Juzi ilikuwa 35, jana wakasema ni 40 sasa. Saa hii Kwale County inapata bilioni 9. Akitupelekea 40 tutapata bilioni 20 hapo. Si ni pesa hayo? Kato haya anapata milioni 60 hapa ya World Fund. Hiyo ndio maendeleo tunataka. Mimi pia ni Mdigo. Mimi nimetumwa na Raila nije niongee na nyinyi. Tuelewane, tukule kiapo alafu mimi niende. Si mnakubaliana naye? Wazee, akina mama na vijana wa Kenya washafanya siasa kutoka mwezi wa kwanza. Na siasa inaelekea kuisha. Sasa tuko katika kipindi cha mwisho. Na ile kipindi cha mwisho tunaelekea ni kwamba uchaguzi watu wengi wasafanya uamuzi, ama sivyo? Na sisi pia tushafanya uamuzi wetu hapa Magutu. Wakenya wengi wameamua kwamba rais wa Jamhuri ya Kenya wa tano atakuwa ni Raila Amolo Odinga. Baba the fifth. Huyu ndio rais ambaye ashachaguliwa na Wakenya wengi. Na kwa vile Raila pia ni Mdigo, si mnamanya Raila ni Mdigo? Ama mjui? Yule anaitwa Gakweli, kwao ni kule Ng'ombeni kule. Hawa wazee wanajua kina. Wakati ile wa mwaka ile wa mabeberu walikuwa wanapigana na Wakenya, akina Raila walikuwa wanaletwa na mzee Jaramogi wanafichwa hapa Ng'ombeni pale kwa kina mzee yule marehemu Gakweli, hapo ndio kwa kina Raila. Mabamba ulo ya sasa. Na Raila anasema hapa Udigoni hapa Kwale ni chumba chake cha kulala wa pili, bedroom yake ya pili. Ni kwake kabisa. Na anasema Wadigo ndio wametembea na mimi na Waduruma kutoka mwaka wa 97, 2007, 2013 na 2017, sivyo? Na mlimpigia kura 100%. Sasa Raila amefikia hapa, kama hii msikiti yetu iko hapa. Ana uongo, aona uongozi ni pale. Imebaki tu kidogo hapa alafu niingie pale. Mambo ya Kenya ishamalizwa. Kilichobaki ni Kwale waamue uongozi bora ikuje. Waamue hiyo, wakiamua vizuri, muamue vibaya, tubaki na hii ufakara yetu na tutaendelea kuishi hivi. Hii maisha ya ukiamuka hata hujui utakula nini na bibi, mzee pia yuko pale na mama, hakuna chakula na hakuna kazi. Sababu yule wale ambaye walienda wakaiba pesa zenyu ndio sasa anakuja anasema mimi sasa nitakuletea wheelbarrow. Ati wewe ni hustler. Yeye ana chopa 10, magari zaidi ya 1000. Saba ya Wadigo pia amekuja akanyakua hapa. Lakini yeye ni hustler, sisi hatuachani sijui na nani.
Kura zenyu akina mama, wakati huu ni wakati wa mabadiliko. Pigeni 100 kwa 100 kwa Mheshimiwa Kitengele. Si mnajua Kitengele? Huyu ndiye MCA ambaye amepewa ticket na Raila Amolo Odinga na ndiye anamtaka Kwale. Kura 100 kwa 100 kwa Mheshimiwa Mwakulonda. Yule Mwakulonda ana miujiza. Nikianza kuambia story yake hii juzi, mambo vile ilivyokuwa hapa Kwale, hata mtacheka. Wakati tulikuwa tunaenda kwa nomination, Mwakulonda hata hakukuwa mali. Akaja tu tukakutana naye Nairobi, hata tukaingia kwa hotel, tukaishi kwa hoteli. Akaniambia mimi nimekuja kuregister, nataka nomination. Wale watu ambaye wengine walikuwa wanamwangalia hapa, ilipofika siku ya nomination Mwakulonda akashinda. Hiyo ni miujiza namba 1. Hataweza, hataweza, asipewe, asipewe. Wengine wakaenda kule Nairobi wakakata maneno kule, yule akana kitu hatafanya kampeni, asipewe ticket. Yule Lamek yule yuko pale akanipigia, unajua kuna watu wameenda Nairobi wanataka kuchukua ticket ya Mwakulonda. Mwakulonda asipewe. Mimi ndio niliinua simu nikampigia Raila nikasema tikiti ya Mwakulonda iwachwe, ibaki yeye moja kwa moja. Na mtu achukue hiyo ticket aende kwa independent, tutampigia kwa independent kule. Raila akaniambia, mzee Nyakiti, tikiti ya Mwakulonda atabaki naye. Na nikampigia nikamwambia tikiti yako ulikuwa ushaibiwa, wewe umekaa hapo Shamu, lakini mimi nimerudisha kama Nyakiti sababu wewe ndio rafiki yangu. So kura 100 kwa 100 mpigeni Mheshimiwa Mwakulonda. Na pigeni watu wasomi ambao wakienda kule bunge wana agenda. Hii ndio shida yetu sisi Wadigo. Pigeni watu ambaye akienda kule anajua ni kitu gani anaenda kuuliza kule. Anajua masuala gani. Nimesikia ametaja mambo 100 hapa ya watu wa Msambweni. Na mtu asiwadanganye na pesa. Pesa kuleni kina mama wazee na vijana. Lakini kura wekeni mali kwa Mwakulonda, Kitengele. Profesa Amadi Boga mambo yake ilikuwa ni kama ya huyu. Yule pia alikuwa ananyang'anywa ticket. Mimi nikakalia bwana. Siku mzima Raila yuko kule ng'ambo, on London. Tukapambana usiku mzima mpaka ticket akaniambia nampa. Na yule ni msomi tena ni mtoto wa kwenyu hapo. Alafu mnakuja letewa watu wengine. Bwana na chani washakula mwaka yao 10 bwana. Sasa mnataka peana miaka 20 na ni familia moja. Sisi kwani hatuoni? Wale washakula mwaka yao 10 ni basi. Hata mimi Nyakiti nikifanya mwaka 10 mniambie mzee wewe kaa kando wengine waingie. Hiyo maendeleo haitapatikana sababu tu ni wale wale. Juzi nimekuwa kule Lunga kule Shibaites. Naambiwa yule MCA wa pale hata alimaliza sijui kusomesha watoto sijui mwaka gani, akaenda akasimama kule akachaguliwa kansila. Ugatuzi ilikuwa haijakuja. Alipoona ugatuzi imekuja akatoka kule, aliretire kule akiwa na mwaka 60. Akasimama kule Gosiba Golini akachaguliwa kansila kule miaka 5. Tena amerudi tena hapa Sibaila amekula mwaka 10. Nilienda kule hata tukakwama na kule kina Kogelo na gari kule. Hakuna maendeleo. Nyinyi fuateni huyu mzee hapo. Atawaletea maendeleo sababu ndiye amechukuliwa na Raila. Na Raila ndiye atakuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Hata mtu asije akawauzia sanamu mwingine sijui ni asla. Hakuna. Raila ashakuwa rais wa Jamhuri wa Kenya wa tano na Wakenya wengi wameamua. Hiyo ndio kazi mfanye nyinyi. Raila anataka wanajeshi. Huyu Kato, Profesa Amadi Boga, seneta wetu ni Issa Boy, ingawaje ni mgonjwa sasa. Mama yetu ni Fatuma Masito. Mtakuwa mmekamilisha watu wa Kwale. Tuna majamadari wote sasa kwa nini? Maendeleo. Juzi tuliongea Mheshimiwa Mwakulonda, Mungu akitujalia tuingie State House tarehe 9, tuseme 15 ama tarehe mwezi wa 9 huko mbele kama tushachukua uongozi. Watu wa huko utapeleka, lakini kwa vile wewe ni mbunge, Kogelo amekupatia watu watano sijui nani. Mimi nitasema wale MCAs wapatia gari moja moja basi. Wewe katika hizo gari wewe pia utapewa basi zako mbili. Sasa kama hapa tuko na ward 4 utapewa gari 6, watu waende kule. Waende wajivunie ile siku kura umempigia Raila hizo mwaka zote. Na mnaanguka naye.
Sasa hii sasa umefika karibu kama hii ukuta iko hapa. Ndio mali Raila amefikia achukue ile uongozi. Alafu mtu anakuja hapa anakuja anahusia Urili watu ambao hawakupigania ugatuzi. Walikuwa wapi wakati tunapigania ugatuzi sisi tunapigwa? Wakati Wakenya wengine wanajitokeza nje wanataka wamekubali kupigana na polisi na mawe. Walikuwa wapi? Si wale walikuwa wanatupiga na mawe wakati wa Nyayo kule. Sasa wanakuja wanawaambia nini hapa? Fukuzeni wale bwana. Wale waliopigania uongozi kama Raila Amolo Odinga ndio kwanza waingie kule. Ndio bei ya unga irudi chini. Hata ule mtoto anajua unga ni 260. Lakini itafanyika tu kama mtajitokeza wote, watu wa Kwale kwa jumla. Mimi nafanya siasa kule Kinango, wanasema sisi Wadigo tupigi kura. Nimesikia yule Lameka ameongea. Tutokeni nje na Mungu atuweke hai, mtu asikufe sahi. Mpaka tarehe 9. Mungu atuweke hai, kura yetu sirudi nyuma. Tutoke nje, mama, mtoto na baba na watu wote. Hata wale wagonjwa, Bwana Makulonda, wahakikisha hata kama mtu ni mgonjwa atatafuta magari apelekwe aende wapige kura. Ndio wale wenzetu pia watuheshimu. Lakini la sivyo, Wadigo wapigi kura. Kama Achani wamesimama na Profesa Boga na Makwere, lakini kule wako wanne. Kuna Lungazi, Achani pia tunahesabu kule. Na kuna Rua kule ni Mdurumu. Kuna Dena pia kule ni Mduruma. Wanne, sisi tuko watatu. Kwa hivyo kiumane. Na mimi kama chairman wa bara nilisema bara wote wako chini ya huyu jamaa hapa. Wote. Ndio unaona hii timu iko hapa yote. Wengine hawako, wengine wako kule pande, wengine wanamngojea huko. Sasa kama tushakubali kura zetu zitakuwa kwake, kwa nini nyinyi mgawe kura hapa? Mgawe kura ya Profesa Boga. Kwa hivyo mimi simtaki tu, ati mtu anasema hamtaki tu. Pigeni kura pamoja. Na wandugu kosana, hata mkikosana mtu na dada yake ama mtu na ndugu yake. Mambo mengine tuache wakati vita imeanzia, kama vita ya leo sasa. Hii vita ya mwezi wa 8. Unasema tulikosana naye lakini kura nitampigia.